Na Jumapili pamoja na Jumatatu tukaongea sana kuhusu uponyaji wa mwili. Tukaongea sana jinsi ambavyo mtu anaweza akateswa mwilini. Tukaona jinsi Yesu alivyokwenda kwenye mlango wa kondoo akakuta mtu amelala chini miaka 38, umri wa mtu mzima huyu. Tukaona mwanamke mwingine ambaye ametokwa damu kwa muda wa miaka 12, lakini Yesu akawaponya. Kwa hiyo leo ninataka twende mbele zaidi, tuone ya kwamba tuone vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mtu akafungwa. Ukaona una matatizo kwenye mwili, ukawaza ya kwamba ninaumwa tu, ukaenda hospitali wakakwambia una pressure, una kisukari, figo hazifanyi kazi vizuri na matatizo mengine mengi, una gout, sijui una baridi yabisi, mikono imekakamaa, mifupa imesagika, lakini kumbe tatizo ni lingine tu. Haleluya. Kwa hiyo leo nataka tutatue matatizo yetu kutoka kwenye level ya nafsi. Level ya nafsi. Kwa hiyo kuna watu ambao leo wanaumwa, unasikia kabisa unaumwa, mwili unaumwa, umejaa magonjwa mengi tu kwenye mwili, lakini tatizo haliko kwenye mwili, tatizo liko kwenye nafsi. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ikiugua, mwili wote unaugua. Na bahati mbaya sana, ugonjwa ulioko kwenye nafsi hauharibu mwili tu, unaharibu mwili, unaharibu mazingira na unaharibu vitu vingine vyote kwenye maisha yako. Kwa hiyo unakuta biashara inaharibika, lakini tatizo sio watu waliokuzunguka, ni tatizo liko kwenye nafsi. Unakuta ndoa inaharibika, tatizo sio mwanaume mbaya au mwanamke mbaya, ni ishi tu ya kwenye nafsi. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapooana nafsi zao zinafungana pamoja. Kwa hiyo aliyekuwa na tatizo la nafsi mmoja anamwambukiza mwingine. Unaona mwanafunzi masomo yanaharibika, wazazi watakwenda mpaka kwa masaikolojist kwenda kushauriwa, lakini tatizo hilo haliwezi likaisha. Kwa sababu gani? Liko kwenye level ya nafsi, liko kwenye nafsi ya mtu. Sasa nafsi ni nini? Ukiangalia maandiko matakatifu kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 142, naomba uandike andiko hili litakusaidia. Zaburi ya 142 mstari ule wa 6 na wa 7. Biblia inasema, ukisikia kilio changu, kwa maana nimedhilika sana, uniponye nao wanaonifuatia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Mstari wa 7, uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Kwa hiyo huyu mwandishi wa Zaburi anaonyesha ya kwamba ana kilio, kuna kilio, kuna kitu kinamsumbua, kuna mateso anayoyapata, kuna magonjwa pengine anayoyapitia, kuna kuharibikiwa anakopitia, kuna watu kwenye maisha yake wanaondoka na hajui sababu. Lakini mstari wa 7 anamalizia anasema, uitoe nafsi yangu kifungoni. Kwa hiyo anatupa jibu ya kwamba kilio chake kwenye mstari wa 6 kinatokana na kufungwa kwa nafsi yake, kinatokana na kuharibika kwa nafsi yake. Lakini nafsi ni nini? Nafsi inatoka wapi? Kwa nini nafsi ikiharibika mtu anaharibika? Ni kwa sababu mtu ameumbwa kwa kutumia vipande vitatu. Kipande cha kwanza ni mtu mwenyewe ambaye ndiyo roho yake, ambayo tunaposema hatusemi roho ya mtu, tunasema mtu ambaye ni roho. Alafu kipande cha pili ni mwili wake, ya kwamba mtu ana roho, roho hiyo inakaa ndani ya nyumba, hiyo nyumba inaitwa mwili. Kwa hiyo tunaona kipande cha pili cha mtu ni roho. Hebu twende na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Nataka nikupeleke polepole kwa kuangalia maandiko moja moja, ili leo tutakapokwenda kumwomba Mungu, Maombi yetu yawe na maana. Inawezekana kabisa uko mahali hapa una ugonjwa au una mgonjwa yuko nyumbani, na ugonjwa wake hata kama ukitibiwa na dawa za namna gani haponi. Wengine wameenda mpaka kwa waganga, haponi. Kwa nini? Kwa sababu mganga anatatua tatizo la kiroho au analiongeza tatizo lililosababishwa kwa namna ya rohoni. Mwingine ameombewa kwenye maombi. Kwenye maombi tunatatua tatizo la kiroho. Kama kuna mchawi ameingia hapa akakuloga, tatizo la kiroho lile tunalitatua. Kama kuna majini yametumwa mle ndani yakaingia, tunaposema toka kwa jina la Yesu, majini yale yanatoka. Tunaposema njoo, anatoka shimoni yule mtu aliyekuwa amefungwa shimoni. Tumetatua tatizo la kiroho. Unapoenda kwa daktari akakupa Panado, akakupa antibiotic, akakupa dawa za vidonda vya tumbo, anatatua tatizo la kimwili. Sasa pale katikati huwa kuna kitu kingine ambacho mara nyingi hicho hatukigusi, lakini hicho kimesababisha matatizo mengi, na matatizo walionayo watu wengi leo yanatokea pale, na watu wengine kushindwa kumwamini Mungu leo inatokea pale. Watu wengi kuamini ya kwamba mganga wa kienyeji anaweza akawasaidia inatokea pale. Makosa mengi, dhambi tunazozitenda, dhambi tunayoitenda inaharibu mwili, inaharibu na roho. Dhambi unayoitenda inaweza ikakutenga na Mungu ambaye ni wa roho, inaweza ikafanya mwili wako ukarudi mavumbini mapema. Lakini dhambi karibia zote huwa zinafanyika kwenye nafsi. Haleluya. Kwa hiyo kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo kilichoumbwa kwa mavumbi ya ardhi kilikuwa ni mwili, na mwili huu ulikuwa hauna uhai. Akampulizia pumzi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Kwa hiyo Mungu anataka sasa mwili uamke, uinuke, uweze kufanya makusudi yanayotakiwa. Alipopuliza ile pumzi kwenye pua ya mtu, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo tunaona kwa mara ya kwanza nafsi inatajwa hapa ikiwa inatokea tu ghafla baada ya muunganiko wa mwili na roho ya mtu. Kwa hiyo roho ya mtu ikitoka kwenye mwili, automatically na nafsi na yenyewe itapotea. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ilitokea kama matokeo ya muunganiko wa roho, pumzi ya Mungu iliyotiwa ndani ya mtu na mwili wake. Kwa hiyo inaposema Biblia ya kwamba mtu akawa nafsi hai, kumbe mtu sasa ni roho iliyopuliziwa ndani ya mwili, alafu muunganiko huo ukazaa kitu kinachoitwa nafsi. Kwa hiyo nafsi ni mtoto wa ndoa ya roho na mwili. Haleluya. Ya kwamba walivyoungana tu wawili hao, kikatokea kitu kinaitwa nafsi. Sasa nafsi ya mtu unaielezeaje? Nafsi ya mtu kimsingi ndiko mahala ambako zinakaa kumbukumbu zote. Kumbukumbu zote kabisa kwenye maisha. Yaani kila kitu unachokijua wewe. Vyakula ambavyo ulishawahi kukula, ladha zake, ladha ya sukari na ladha ya chloroquine. Wale ambao tumezaliwa zamani kidogo, tulikuwa tunameza dawa ya malaria inaitwa chloroquine. Hiyo dawa ilikuwa ni chungu mno, ila ukimeza watu wengine unawashawasha siku ya kwanza, ila malaria inaisha. Watu ambao wanajua ladha ya asali, huwa ni ngumu akilini kuwaza ni jinsi gani wale wadudu ambao wanauma sana wakali wanaweza kutengeneza kitu kitamu kama asali. Ni ngumu kuelewa, lakini ladha ya asali imerekodiwa kwenye nafsi ya mtu. Sauti mbalimbali ambazo ushawahi kuzisikia, hata hapa leo unanisikiliza kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu ambacho kiko kwenye nafsi kinachotafsiri yale maneno unayoyasema. Na maneno hayo unayoyasema unaweza kuyatafsiri kwa sababu Nafsi yako imeyarekodi kuanzia mwanzo ulipokuwa mdogo. Na njia kama tano ambazo zinaingiza taarifa kwenye nafsi ya mtu. Na kwanza, macho. Kwa hiyo unayajua mambo au vitu, majina yake, maumbile yake, kwa sababu uliviona. Kwa hiyo siku nyingine ukiviona, ukimwona anatembea na mkia mrefu hivi na mabarango mabarango hivi au rangi nyeusi mweupe, kichwa chake cha mviringo, vimacho vimekaa pale, unasema yule ni nyau. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku uliona na ukaambiwa huyu anaitwa paka. Ukiona mnyama vile mkubwa kidogo hivi, kichwani kwake kichwa kimekaa hivi, kina pembe, unasema ng'ombe. Na hauwezi ukachanganya ng'ombe na punda. Kwa nini? Information hizo zimerekodiwa kwenye nafsi ya mtu kwa njia ya macho. Kuna sauti mbalimbali. Ukisikia nyau nyau nyau, unajua kuna paka mahali hapa, hata kama hujamuona. Ukisikia moo, unajua kuna ng'ombe, hata kama hujamuona. Kuna watu wanajua mpaka na sauti za nyoka. Akisikia chichi chichi visauti fulani anajua kuna nyoka. Wengine wanajua sauti za panya, anaweza akakwambia huyo panya wa kiume, panya wa kike. Experience walizozipata kwa vitu mbalimbali. Akisikia tu sauti anajua sauti. Kwa nini tunaogopa yule mnyama fulani? Bundi akianza kulia wanajua, au wadudu wakilia hawa huwa wanatabiri msiba. Kule kwetu huwa kuna ndege pia ambao sijui jina lake la Kiswahili wanaitwaje, lakini huwa wanalia kwa namna ya kushangilia. Akija nyumbani kwako wanasema kesho tutapata mgeni. Ni nini? Wamechanganya hiyo sauti, wameisikia hiyo sauti mara nyingi, na kila iliposikika alikuja mgeni, mpaka wakasema ya kwamba huyu ndege akilia kuna mgeni anakuja. Kwa hiyo nafsi ya mtu inakuwa na uwezo wa kukariri hivyo vitu. Kwa hiyo nimekuambia kuna njia tano ambazo taarifa zinaingia kwenye nafsi ya mtu. Ya kwanza kwa kuona, ya pili ya sauti kwa kusikia, ya tatu ladha mbalimbali. Ukilamba kitu unasikia ladha tamu, sukari, asali na vitu vingine vitamu vitamu. Ukisikia vitu vichungu unajua kabisa uchungu kama huu ni wa aloe vera, sio uchungu wa pilipili kwa mfano. Kwa nini? Kwa sababu kuna ulimi ambayo inapeleka taarifa kwenye nafsi ya mtu. Alafu kuna ngozi, vitu vingine. Ulijuaje moto unaunguza? Uliugusa baada ya watu mbalimbali kugusa, wakagusa, wakagusa, wakajua moto unaunguza. Joto au baridi, unajuaje leo kuna baridi? Kwani ile baridi unaiona kwa macho? Unaisikia kwa masikio? Unailamba kwa ulimi? Unaisikia tu kwenye ngozi. Ukikaa hivi unaanza kusikia leo kuna baridi, leo kuna joto. Ni nini? Ni taarifa zilizosajiliwa kwenye nafsi ya mtu kupitia ngozi yake. Amen. Haleluya. Sasa kama mtu ana taarifa zote hizo, taarifa hizi zote zinamsaidia kuyatawala na kuyamiliki mazingira anayoishi. Sasa kupitia hivyo vitu vyote ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kuingiza information kwenye nafsi zetu, pia tunaweza tukaingiza taarifa zitakazotuharibu. Kama ukipata taarifa ya kwamba jamani, kuna baridi humu, fungeni madirisha. Ukipata taarifa mbaya zitakuharibu pia. Ukipata taarifa ambazo sio sahihi zikaingia kwenye nafsi yako, zitakufanya ufanye maamuzi mabaya. Haleluya, haleluya. Kama kuna kitu ambacho tuseme ni harufu ipo ndani, unasikia tu harufu fulani hivi sio nzuri, akili yako inakwambia hii ni harufu ya kitu kilichooza. Kwa hiyo hatua utakayochukua itakuwa inakuelekeza kwenda kutafuta hicho kilichooza, ukitoe, ukitupe.
Haleluya. Kama ni harufu nzuri, utajiuliza, mbona nasikia harufu nzuri humu ndani? Kuna mtu ameleta ndizi? Kuna mtu ameleta maembe? Mbona yananukia kama maembe? Mbona nasikia harufu ya vitunguu? Nani kaleta humu ndani? Kwa hiyo kama ilikuwa ni chumba chako cha kulala, unasikia mle harufu ya vitunguu, utasema tu, kwa nini wameweka vitunguu humu hawajapeleka jikoni? Kwa nini? Nafsi ndiyo inayotusaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi au maamuzi mabaya. Sasa hebu waza kama nafsi yako ikihisi ya kwamba kuna kitu hakiko sawa, inafanya maamuzi ya kukirekebisha. Sasa nafsi ambayo imelishwa vitu vibaya, nafsi ambayo imejazwa mambo maovu, nafsi ambayo kila unachokisikiliza ni kibaya, kila unaokutana nao wanakwambia tu wagonjwa wanaoumwaga ugonjwa huo wanakufa baada ya miaka 2. Unaenda kwa daktari anakwambia, mama, hivi umeshaandika wosia? Unaenda sijui kwa mganga wa kienyeji anakwambia ugonjwa huu ni mbaya sana na mimi nitajitahidi. Baadaye unarudi nafsi yako imejaa, ninakufa mimi, ninakufa mimi. Ndio maana utasikia sasa mama anasema, wanangu, ninaomba mje niitie wanangu wote siku fulani, nataka kuongea na ninyi. Ni nini? Nafsi yake imejazwa vitu ambavyo vinamfanya aruhusu sasa kufa. Haleluya. Lakini kinyume chake, kama ni mtu wa Mungu, nafsi yako imejazwa neno, sitakufa nitaishi, niyatangaze matendo makuu ya Mungu. Usiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe, nitakulinda na kukutunza, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, mkono wangu wa kuume wa haki yangu, mkono wa haki yangu wa kuume. Ukianza kujaza hayo, kama ndio nafsi yako inatafakari hayo, hata kama mtu akikwambia kufa, kwenye ndani tu kule kunaanza kutoka bubujiko linasema sitakufa bali nitaishi. Alafu mtu akikwambia, yani nakuhakikishia kabisa, utaona, utamwambia utakufa wewe, mimi nitakuwepo, nitakuja kwenye msiba wako. Unamwambia kwa nini? Kwa sababu nafsi ya mtu ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza kikaamuru uponyaji utokee na ukatokea. Nafsi ya mtu ndiyo kitu pekee ambacho kikikubali ya kwamba ninakufa, roho haiwezi kufanya chochote. Lakini jambo lingine la muhimu sana, tumekubaliana ya kwamba muunganiko wa roho na mwili vilitengeneza nafsi. Basi nafsi kwa kawaida tu ndiyo daraja la vitu vya kutoka rohoni kuja mwilini. Kwa hiyo ina maana kama kuna vitu ambavyo Mungu amekuwekea kwenye ulimwengu wa roho na roho yako inaviona, kama nafsi yako pia haiko vizuri, haiwezi kucommunicate vizuri na mwili wako kuvitoa hivyo vitu vya rohoni kuja mwilini. Ndiyo maana unaweza ukakuta kuna watu ambao wamefanikiwa sana kiroho, wanaomba kuliko mashine, wanasoma neno, wana maandiko yako mengi, lakini yale wanayachukulia tu haya ni mambo ya kiroho. Wanaporudi kwenye nafsi yao, angalia wanacholisha nafsi. Nafsi inaweza kabisa ikasimama katikati ya mwili na roho, roho ikawa kivyake na mwili ukawa kivyake. Biblia inavyosema, mpenzi Gayo, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa. Ni mtu yule ambaye amejua namna ya kuitrain nafsi yake ili nafsi hiyo iongoze mwili, kwa sababu mambo yanaanzia rohoni, yanakuja kwenye nafsi, baadaye ndio yanakuja kwenye mwili. Na yanayoanzia kwenye mwili hivyo hivyo yanaanzia kwenye mwili, yanaingia kwenye nafsi. Kwenye mwili kivipi? Anaona, yanaingia kwenye nafsi. Analamba, yanaingia kwenye nafsi. Anasikia, yanaingia kwenye nafsi. Anaonja, yanaingia kwenye nafsi. Anagusa kwa ngozi, yanaingia kwenye nafsi. Yakiingia kwenye nafsi, yakifika hapo, yana uwezo wa kuinfluence mambo yanayotokea kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo hawezi mtu akasema amefanikiwa kiroho kama hajafunguliwa kwenye nafsi.
Na hawezi kuwa na mwili wenye afya kama nafsi haijakubali ya kwamba niwe na afya. Ukielewa jambo hili litakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu vitu vingine vilivyoharibika wala sio kwa sababu ya mashetani. Hata kama mashetani yapo, nafsi yako iliruhusu mashetani yaharibu vitu vyako. Kama biashara ilikufa, ilianza kwenye nafsi. Jambo lolote lile ukiwa unalifanya, alafu asubuhi ukaamka ukaanza kusema nasikia moyo wangu unakataa kuendelea na hii biashara. Hiyo biashara hata kama ilikuwa inakupa faida ya milioni 1 kwa siku, kesho yake tu inaanza kufa. Haleluya. Mambo magumu kabisa haya, lakini tutaelewana tu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Hebu nenda kwenye kitabu hicho cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 15. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Sasa dunia inaingiaje ndani ya mtu? Kupitia kwenye nafsi yake. Kwa sababu ili kuona ya kwamba mtu anapenda dunia inadhihirishwa au kuthibitishwa au kuonekana kwenye namna yake ya kuenenda. Anatazama nini? Anasikiliza nini? Anakwendaga wapi? Wakati gani? Anapenda kula nini? Anapenda kuongea nini? Anajibizanaje? Anajenga kesi zake vipi? Anafanya kazi gani? Hiyo yote inaonyesha tofauti kati ya mtu wa Mungu na dunia. Lakini hivyo vyote na maamuzi yake na mambo yake yote, uamuzi wa kuipenda dunia au kumpenda Mungu haufanyiki kwenye roho, unafanyika kwenye nafsi. Why unafanyika kwenye nafsi? Ni kwa sababu nafsi imegawanyika, ina mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo nafsi inayo ni nia. Nia, mind, ile nia ya ndani ya kwamba unatamani nini, unatamani kuaje, unatamani kuwa kama nani. Ile nia ya mtu, nina nia, nimeazimia kufanya jambo fulani. Huo uamuzi unafanyika kwenye nafsi. Kwa hiyo kama nia ya mtu ni nzuri siku zote, ina maana maamuzi atakayoyafanya ni mazuri, na hayo maamuzi yatampelekea awe na maisha mazuri. Nia ya mtu ikiwa mbaya, atafanya maamuzi mabaya, na hayo maamuzi mabaya yatamfanya awe na maisha mabaya. Hebu soma pamoja na mimi kwenye kitabu cha Warumi, ile kitabu cha Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa Biblia inaanza na kusema utoe mwili wako uwe dhabihu. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza akatoa mwili wake dhabihu kwa Mungu kama nafsi yake haikubali kwamba mwili utolewe. Kwa nini? Kwa sababu ile nia ya ndani ndiyo inayoufanya mwili uamue uende kanisani au uende baa. Ile nia ya ndani ya mtu ya kwenye nafsi ndiyo inayomfanya mtu aende kwenye maombi au aende kuzini. Ile nia ya ndani. Ile nia ya ndani ndiyo inayofanya mtu uamke usiku saa 7 uanze kuomba hata kama mwili umechoka.
Ile nia ya ndani ndiyo inayomfanya mtu ufunge na kuomba hata kama mwili hautaki. Ndiyo maana sasa mstari wa pili anasema, wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia, kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Haleluya! Kwa hiyo kumbe hata imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini hayo hayaanzii tu kwenye akili ya mtu, inaanzia kwenye nia yake ya ndani, inafungwa kule kwenye nia. Anasema mgeuzwe nia zenu, yaani kile tunachotaka kifanyike kiwe kama vile Kristo alivyokuwa anataka. Kwa hiyo kumbe kuijua nia ya mtu, unaangalia matendo yake anayoyafanya. Nia ya mtu kama imejazwa kukata tamaa, kila kitu kitaharibika. Nia ya mtu ikiharibika, ikishaharibika ile, kila kitu kingine kinaharibika. Kwa nini? Kama nia yako kwenye kazi haipo, huwezi kuamka asubuhi kwenda kwenye hiyo kazi. Ndio hilo unasikiaga mtu anasema, mi leo sijisikii kwenda kazini. Unawaza kilichompata nini? Ile nia imeharibika. Nia kuhusu ile kazi imeharibika. Anajisikia sijisikii tena kuendelea na hii biashara. Unamuuliza, unapata hasara? Hapana. Faida ipo, ndio, ila kazi yenyewe inachosha sana. Lakini mbona siku ya kwanza ulipoianza uliiona iko vizuri tu, ina faida? Mbona siku ya pili ulikuwa unaifurahia? Siku ya tatu hauifurahii. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimeingia kikaivuruga ile nia yako ya kutaka kufanikiwa kupitia njia hiyo. Consequently, hata ndoa zinazovunjika, vunjiko lile huwa linaanzia kwenye nafsi ya mtu, kwenye nia yake, ya kwamba adui anaingia pale, anavuruga ile nia ya kuendelea kuwa kwenye ndoa, alafu ndoa hiyo inavunjika. Na kama nia ya mtu iko thabiti, hata kama ni mauti haiwezi kukusogelea. Hata kama umepata ajali, nia yako ikiwa ni kuishi, utajikuta tu mwili unaanza kuongea na kinywa kinaanza kuongea ya kwamba sitakufa nitaishi, sitakufa nitaishi, sitakufa nitaishi. Mwili umepondeka pondeka kabisa, lakini kuna ile nia ya ndani huwa ina namna ambavyo inaongea na roho inasikiliza, na viumbe wa rohoni wote wanasikiliza, wanaifuata hiyo nia. Yesu anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii ikoje? Kukata tamaa. Namna ya dunia ikoje? Ya kutenda dhambi. Namna ya dunia ikoje? Mambo wanayoyasikiliza. Namna ya dunia ikoje? Mambo wanayoyatazama. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu unachokiona kinasajiliwa ndani. Hicho kitu kuna siku moja mwili utakushauri, jamani, umekaa na hili jambo, kwa nini usilijaribu? Kwa unajikuta tu ya kwamba automatically mtu huwa anafanya vile vitu alivyoviona vinafanyika. Hauwezi ukafanya jambo ambalo hujawahi kuona. Ndiyo maana hata kama ukiajiri mtu kwenye kazi, huwa tunaajiriwa alafu unaulizwa, kazi kama hiyo ulishawahi kufanya? Kama hujawahi kufanya, wanasema tuliona ya kwamba unao uwezo, ngoja tukufundishe. Ndio maana kuna vichekesho. Mama mmoja kaajiri binti wa kazi kutoka kijijini. Alipokuja nyumbani hakumwelekeza mazingira yapo nyumbani. Kwa hiyo binti alivyoingia akaona choo cha kuketi kile, akawaza kisima sababu kina maji muda wote. Kwa mama ameenda kazini, ameenda amekaa kazini huko. Alivyorudi akakuta binti amechemsha chai, amepika chakula. Akamuuliza binti, kumbe leo maji yalikuwepo? Akasema maji yalikatika. Maji ya kupika umepata wapi? Nimechukua kwenye kisima cha chumbani kwako. Lakini amechukua wapi? Chooni. Kwa sababu alitoka kijijini, kuna vitu ambavyo nafsi yake haijawahi kurekodi.
Kwenye kisima cha chumbani. Nini? Nafsi haijawahi kusajili, haijawahi kuona. Sasa alichoona chenye maji kule kijijini huwa ni kisima. Bila shaka alipokuwa anachota anawaza, wow, visima vya huku yani vifupi vifupi, unachota tu na kikombe. Chakula amezoea, lazima udumbukize ndoo, kamba ndefu, uanze kuvuta nini, yani process. Majeshi majeshi. Kwa hiyo kile unachokilisha nafsi yako cha muhimu kweli. Hebu mgeuzie mwenzako mwambie, unacholisha nafsi yako ni cha muhimu kweli. Kwa hiyo unachokilisha nafsi yako ndio mwisho wa siku kitakachofanywa na mwili, na ndicho hicho hicho kitakachofanywa na roho. Kwa hiyo utakuta sasa watu wengi wanadhoofika sana upande wa rohoni kwa sababu wanafanya mambo mengi kwenye nafsi yanayoupa mwili nguvu ya kuendesha maisha yao. Na mkiishi kwa kuufuata mwili, mwataka kufa. Haleluya. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Kwa hiyo Yesu akamwambia mgeuzwe, mgeuzwe nafsi zenu. Mahala pengine anasema nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo iwe ndani yenu. Mgeuzwe nia zenu, mfanane na yeye na Kristo. Haikuwa anasema ya kwamba kama Kristo anakiri ushindi, kama Kristo anasamehe, kama Kristo anaponya, kama Kristo anatamani watu wote waujilie wokovu, basi inatakiwa kama wameokoka, nia iliyokuwa ndani ya Kristo iwe ndani yako. Yesu anasema neno langu mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Alikuwa anamaanisha nia ya Kristo ni neno lake likae ndani yetu. Kinyume na hapo, unajikuta sasa unaishi maisha nusu duniani nusu rohoni, ambako yeye hapendi walio vuguvugu. Anasema walio vuguvugu anawatapika, anawatema. Kwa kama ni kijana, unavyoviangalia ni vikatuni, vingine watu picha nyingine, watu wako uchi wanafanya hivi, hayo hayo kesho ndio utakayokuwa unayatenda. Kwa nini? Kwa sababu kile nafsi ilichokihifadhi ndio hicho hicho kitakuwa kinatoka cha kwanza. Haya mengine tunapata shida kuwafundisha. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zetu zilifundishwa mambo mengi tangu tulipokuwa watoto mpaka leo. Kuja kuondoa mafundisho ya mizimu uliofundishwa miaka 40, 50, kwa mtu mzima wa miaka 55 inabidi utumie miaka mingine 50. Je, tunao muda huo? Ndio maana sasa wahubiri wa Injili tunakazana kufundisha. Unatamani ufundishe hata siku nzima. Kwa nini? Kwa sababu kama nafsi ya mtu ikibadilika, nafsi ya mtu ikiponywa, mazingira yake yatapona, biashara zitapona, ndoa zitapona, huduma zitapona, na miili haitakuwa na ugonjwa. Haleluya. Anayenielewa sema amen. Jambo la pili ambalo linatengeneza nafsi ni utashi, the will. Sehemu ya ndani inayohusika na maamuzi. Kwa nini watu waga wanasema miaka 5 sasa, mtu anasema nitaanzisha biashara na hajawahi kuanza? Ni nini? Sehemu ile ya maamuzi, gonjwa imeugua, haina uwezo wa kusustain kila anachokiwaza. Hauna uwezo wa kuamuru mwili wake ya kwamba sasa amka kesho ukafanye. Na ndio maana utakuta mtu anasema nitafanya biashara na anasubiria mtaji. Siku akipata shilingi 50,000 anawaza huu sio mtaji, ni hela ya kula tu. Lakini ukimuuliza unataka kufanya biashara, mtaji wako shilingi ngapi? Baba, nikipata shilingi 70,000, 80,000 hivi nitaanza. Lakini juzi tu amepata shilingi 50,000, kala yote. Lakini watu wengine ambao wana utashi wenye nguvu, utashi uko hai, unamuuliza mtaji shilingi ngapi? Baba, nikipata shilingi 20,000 naanza. Ukimpa shilingi 18,000, kesho yuko sokoni, mayai mayai mayai, Mayai haya yana air condition ndani, ukila utasikia njaa wiki nzima. Ha, unawaza wewe jamaa. Wale wanaouza mitumba ndio hivyo hivyo. Mama, mama pima hiki kiatu, hiki kiatu hiki ukivaa, yani ukienda kufanya biashara unapata, unawaza uhusiano wa kiatu nilichovaa na biashara ya kwangu vina uhusiano gani? Wewe mtoto wa kiume wewe, matching hao. Mama, yani ukivaa hii nguo ikifika mchana joto likiongezeka inakuwa inakupepea. Unawaza nguo nyeusi alafu kwenye jua la Dodoma na Dar es Salaam, jamaa anakushawishi uinunue. Ndio maana kulingana na utashi wa hao watu, that will, hiyo strong will ya kuuza, ulikutana nao siku nyingine ukanunua matambara, si hapo nyumbani kwako mpaka leo. Nunua tu, yani unanunua matambara, ukifika nyumbani unawaza hivi haka nimenunua kanini? Unanunua viatu, unafika nyumbani unakuta vyote vya mguu wa kulia, na sio kwamba amekutegeshea, amekuuzia na unajua. Lakini ni nini? Ni watu ambao utashi wao una nguvu kwenye hiyo. Sasa kuna watu ambao utashi wao una nguvu kwenye kusema uongo. Akikupanga wewe mwenyewe tu utaingia line. Sikiliza mama, mama nisikilize. Mimi nakufahamu sana. Wewe tu usema mimi mwanao hujanijua vizuri, lakini hili ninalokwenda kukwambia, ukiniamini mara hii tu, ukinipa 100,000, kesho nakurudishia 215,000 na senti 50. Kama hauamini nijaribu. Yaani huo utashi wake uko na nguvu kwenye kushawishi, kudanganya. Akianza kukufuatilia. Lakini sasa tukiokoka utashi huo unaisha, afuatilii mtu yani. Unasema fuatilia watu. Baba nitawafuatilia tu. Kwenye biashara alikuwa ukimwambia njoo saa 1, saa 12 na dakika 15 na sekunde 20 yupo mlangoni. Alafu agongi, ukitoka saa 1 kasoro, ushakuja. Baba niliogopa mimi mwanao mtumishi wako, niliogopa kukusumbua. Masiwa Bwana, unajua sponsor asumbuliwi. Anawaza unanipanga, unanipanga. Ana degree hajawahi kuisomea, lakini imo ndani. Utashi wake una nguvu kwenye hayo. Sasa hebu waza, tukitia nguvu hiyo kwenye kuokoka, nimeazimia mimi neno la Mungu. Kwa hiyo mtu mwenye utashi wenye nguvu kwenye kusoma neno la Mungu hapati kazi sana, lakini mengine huwa tunayafanyia mazoezi. Yaani mengine wanatakiwa kuizoeza, kwa sababu Biblia inasema kwa sababu ya kujizoeza, kujizoeza, kuzoeza nia, kuzoeza utashi, kusoma neno la Mungu, kuzoeza nia, kuzoeza utashi, kuomba. Unajikuta huyo mtu utashi wake unamtuma kuomba, unamtuma kusoma neno la Mungu, unamtuma kusema ukweli. Lakini ukifika kwenye hiyo hatua, utashi huo sasa utakutuma kuamka asubuhi kwenda kwenye biashara, utakutuma kukubali, hukubali kushindwa, unakubali na kuamua mpaka nifanikiwe. Kwa sababu nilishawahi kuwafundisha siku moja ya kwamba kufanikiwa ni rahisi kuliko kushindwa. Juzi nikawa naongea na rafiki yangu mmoja, nikamwambia ukitaka kujua nguvu ya kufanikiwa au kushindwa ni kuangalia jinsi ambavyo mtu ukiwa na chakula chako tu, chakula kitamu unakula kila siku, au hata kama sio kitamu sana lakini kipo. Ukipata kaugali na maharage unakula mchana, jioni tena unapata vichips mayai unakula, alafu usiku tena umepita na ndizi sijui na korosho. Kama pasta wangu aliniletea korosho ni azaa, usiku nitakuwa napita nazo, kwa hiyo mkiniona naongezeka ongezeka, ujue anachangia. Kwa nini? Ukiwa unakula kama inavyotakiwa, mwili hautakiwi kuambiwa ongezeka. Automatically tu wago unaongezeka, na usipo control unaongezeka mpaka unapitiliza. Nikasema huo ndio mfano wa mafanikio. Huo ndio mfano wa nini? Mfano wa mafanikio. Kwa sababu Mungu ametuumba tuongezeke in automatic process. Yaani ukifanya tu moja, la pili linatokea. Ukifuata hiyo process ya kula jinsi inavyotakiwa, mwili na wenyewe utaongezeka relatively. Sasa nikawaambia, angalia process ya kupunguza mwili, ambayo hiyo sasa ni failure yani. Ukitaka kupunguza mwili huo ulioongezeka wenyewe, Utafanya na kufanya na kufanya, watakulisha wadudu, sijui ukila senene kila siku labda robo kilo utapungua. Unakula wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu sijapungua, wanakuambia ulikosea, ulitakiwa kula saa 1:30 sharp asubuhi, na wengine wanawala saa 4 usiku kabla hujalala, wengine mpaka wanatafuta na dawa. Ni nini? Kwa sababu process ile ya mwili kupungua naturally haijawekwa na Mungu. It's a failure yani. Kwa ukiona mtu anakula huko anapungua, ujue kuna tatizo. Either tatizo hilo liko kwenye mwili, lakini sio siku zote liko kwenye mwili, linaanzia kwenye nafsi. Haleluya. Hebu waza mtu ambaye anasonona kwenye nafsi. Unajua mtu akiwa anasononeka kwenye nafsi, hata kama ukimdumbukiza kwenye debe la mafuta anatoka mwembamba. Unamchukua unasema aka katoto kana utapiamlo tukapeleke mjini, kanakuwa kanakula chakula cha watu 10 kembamba. Nini? Tatizo liko kwenye nafsi. Lakini wale watu wengine ambao nafsi iko sawa sawa, amepata hela, hajapata chochote atakachokula tu, anachukua ugali anachovya kwenye chumvi na maji ya limao, ananenepa. Hiyo inadhibitika kwa kina Danieli, Meshaki na Abednego. Wanasema sisi hatuwezi kula chakula cha mfalme, we are okay with anything, tupe mtama na maji. Baada ya siku 10, kwa sababu nafsi zao zilikuwa zimenyooka, hazikubaliani na uovu unaotokea, zimeamua ya kwamba sisi tuko tayari kwenda na Mungu aidha kwenye matatizo au kwenye raha. Siku 10 tu wanakula mtama na maji. Sio mtama, yani sio kwamba wewe tupe tu mchuzi alafu kwenye ugali tupe mtama. Mtama na maji. Siku 10 tu wanaonekana wana afya, wana hekima. Hekima inakaa kwenye nini? Kwenye nafsi. Hekima haikai kwenye roho wala kwenye mwili. Kwa hiyo inaonekana uamuzi walioufanya kwenye nafsi zao ndio uliosababisha mwili unenepe. Uamuzi walioufanya kwenye nafsi ndio uliosababisha Mungu aende nao, ina maana roho zao zifanikiwe. Kwa hiyo ile andiko ya kwamba mpenzi Gayo, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, haliwezekani bila nafsi ya mtu kuwa kwenye mzani sawia. Haiwezekani. Hayo tunaona kipengele hicho cha nafsi mara nyingi huwa tunakipita. Watu wanaongelea tu roho, alafu akitaka kukuonya dhambi, ninyi mnaenenda kwa mwili. Mwili hauwezi kwenda mahala popote usipopelekwa na nafsi. Hauwezi. Hauwezi. Na roho haiwezi ikakontrol mwili kama nafsi haikubali. Ndio maana wakati mwingine watu wanasema hana imani. Sio kwamba hana imani, ni kwamba tu nafsi yake haikubaliani na kile anachokisikia. Nafsi yake haikubaliani na neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye nafsi pale kuna nia, kuna utashi, ambao utashi huo ndio unaosababisha mtu hata kama jambo ni gumu ulifanye. Utashi huo, the will. Yaani hata kama jambo ni gumu, ukiisha kujua kule mbele kuna matokeo mazuri, unalifanya tu. Hilo ndio waga linafanya watu biashara inakufa, na ulikopa hela ya watu, baadaye anaenda kukopa, anaweka kwenye biashara hiyo hiyo. Kwa nini? Utashi wake, the will yake inamwambia hapa kuna faida. Utashi ule ndio huo unafanya mtu uende ukae chini, utafakari, uwaze, nilikosea wapi? Mbona nimeenda hivi badala ya kwenda hivi? Utashi, the will. Utashi ndio unaofanya maamuzi. Kwenye kile kitabu cha Joshua sura ya 24, Joshua anawaambia chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Alikuwa anamaanisha kwenye nafsi yenu pale kwenye utashi muchukue Mungu ndio mumweke pale. Mungu wa kweli, achaneni na miungu mingine. Kwa kumbe kwenye utashi ndio inatusaidia tuchague twende kwa shetani au twende kwa Mungu, twende mbele au turudi nyuma. Ukiona mambo yamekuwa magumu magumu, mtu mwenye utashi rahisi, mtu mwenye weak will inamwambia uko utafanikiwa, rudi. Ndio maana utaona mtu anaenda anaenda anaenda, anageuka nyuma, anarudi.
Hata kuacha wokovu ni matokeo ya utashi dhaifu, sababu mtu anaokoka alafu kwa sababu yale matendo yake ya mwili bado yapo, anaanguka leo, anaanguka kesho, anaanguka kesho kutwa, na hakuna neno linalosema mwenye haki wangu ajapoanguka mara saba atainuka tena. Huyo mtu anawaza nimeanguka mara tatu, wokovu siuwezi, anaamua kurudi nyuma mazima. Lakini kumbe kama kwenye nafsi yake angekuwa ameweka hilo neno moja tu, mwenye haki wangu ajapoanguka mara saba atainuka tena. Huyo mtu hata kama akianguka tena na tena na tena na tena, kabla hajafika mara saba atakuwa amesonga mbele. Haleluya. Alafu kuna kitu kinaitwa hisia, emotions. Hisia. Leo najisikia vibaya. Binti yangu leo umeniumiza. Yaani mimi kule ndio anatokaga yale maneno ya ovyo ovyo. Yaani mimi sitakusamehe. Kwa hiyo ulionitendea mimi sitakusamehe. Hata nikifa leo usije kwenye kaburi. Kwani utaniona? Unakuwa umeshaenda zako popote uliko kwenda, alafu sisi tutakuja kubeba mwili tunaenda kuuzika. Majeshi majeshi. Nikasikia mama mmoja anasema, yaani wewe ukija kwenye kaburi langu nitageuka nyoka nikugonge. Binti akamwangalia akamwambia, mama, kwa hiyo wewe badala hata ya kugeuka malaika unaamua kabisa ugeuke nyoka. Akaamua tu kumtizi. Mama anakaa. Siku anaumwa. Mimi nakaribia kwenda. Niitie wanangu. Niitie wanangu. Wamekuja wote isipokuwa yule aliyesema hata kaburini usije. Anasema jamani, siwezi kuondoka bila kumuona fulani. Nini? Ni kwamba ndani kwenye emotions zake pale kuna ka attachment anako na watoto wake. Akikaribia kufa, kumbukumbu zote zinakuja za mambo mazuri na mabaya. Waliokuumiza wote wanakuja pale. Sasa aza, mwangalie mwenzako usoni, muulize, hapo waliokuumiza wewe unao wangapi? Kwa sababu hao ndio wanaotesa. Yaani huo ndio ugonjwa halisi ambao kama wana wa Mungu tunatakiwa tuutatue huo. Ugonjwa kwenye nafsi mwingi uko hapo. Yaani mimi bora basi angenitukana mimi mwenyewe, amenichanganya mimi, amemtukania na mama yangu na alishakufa. Siwezi kumsamehe. Lakini nini? Lazima umsamehe. Lazima tu, lazima tu. Kwa sababu nafsi ikiharibika, kila kitu kilichokuzunguka kinaharibika. Kuanzia huduma, biashara, familia, ndoa, watoto, kila kitu. Kila kitu. Kila kitu. Sasa nafsi ni kama kabati ambalo lina mafaili ya mtu mbalimbali. Ndio maana ukimwona mtu aliyesoma sana, profesa, hata namna yake ya kutembea inabadilika. Kanafsi kamebadilishwa. Watu wenye PhD wanaitaga permanent head damage, wanakuharibu uharibifu wa kudumu. Unaona anatembea, I'm a professor, you know. Wewe si tunakujua ulikuwa unatembea hivi wakati ukiwa darasa la 7. Lakini nini? Nafsi imeharibiwa. Mtu anapita anataka kila mtu ampigie saluti. Ah, wewe ni askari jeshi mwenye cheo kule jeshini, sio nyumbani kwa mkeo. Sasa unataka ukirudi na mke wako naye akupigie saluti? Haiwezekani. Lakini nini? Kumbukumbu ziko kwenye nafsi ya kwamba mimi ni mtu mkubwa, ujue. Na ndio maana watu wengi ambao walikuwa na vyeo, wana kila kitu, wakiondolewa kwenye kile cheo, zile benefits zikikata, na wenyewe wanakufa. Alishazoea unatembea na gari ya nani? Ya serikali, hakuna mtu anayekusimamisha. Hata taa nyekundu zikiwaka unapita tu. Ukikutana na askari wakifungua kioo, afande. Sasa kuna kitu kinaitwa kustaafu. Nafsi ilishazoea, ina kumbukumbu ya kupigiwa saluti.
Ina kumbukumbu ya kufunguliwa milango, ina kumbukumbu ya kuheshimiwa. Ilikuwa VIP juzi tu. Kwa hiyo kumbukumbu ile ya kwenye nafsi inamtesa huyo mtu mpaka anakufa mapema. Majeshi, majeshi. Kumbukumbu hiyo, kukosa zile privilege ambazo nafsi yake imezoea. Kwa sababu mwisho wa siku, oh, thank you Lord. Mwisho wa siku ni kwamba mwili wako unazoea vile nafsi inavizoeza. Hakuna kitu chochote ambacho mwili wako utaadopt au utakikubali kama nafsi yako haijakipokea. Kwa hiyo unaweza kuja kujikuta sasa kumbe mwili na roho venyewe vipo tu vinaongozwa na nafsi. Maandiko yanasema wale wanaoongozwa na roho ndio wana wa Mungu, lakini ni mpaka roho iweze kupita kwenye nafsi, ikipenya kwenye nafsi ije kwenye mwili. Na hiyo inaenda mpaka kwenye kujazwa Roho Mtakatifu. Mtu anaweza akawa roho yumo ndani, nafsi haimwelewi. Kwa hiyo huwezi kunena kwa lugha kwenye mwili, huwezi. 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 Kwa nini? Kwa sababu ili mtu aweze kunena kwa lugha kuna ushirikiano kati ya Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani, abreak nafsi, aje kwenye mwili, mwili ukubali ya kwamba kuna ushirika unaendelea ndani kati ya roho ya mtu na Roho Mtakatifu, ndio mwili urespond. Kwa hiyo beria kubwa ya mafanikio ya mtu kwenye maisha ni nafsi yake. Mafanikio ya kiroho na mafanikio ya kimwili. Hauwezi kufanikiwa zaidi ya kile ambayo nafsi yako inakiona. Huwezi. Kwa hiyo mtu anaweza akawa sawasawa na nafsi yake tu. Hawezi kuinuka zaidi ya vile nafsi yake inavyomuinua. Hawezi kuinuka zaidi ya zile kumbukumbu ulizonazo. Huwezi. Ndio maana watu siku hizi kisaikolojia tu unashauriwa fanya kazi kwa bidii, jiamini wewe mwenyewe, halafu jiendelea kujiboresha, improve yourself kwa kusoma, kwa kujifunza. Lakini hiyo yote haisaidii. Unajifunza nini? Kama mtu angekwambia kwa kujifunza, ujifunze neno la Mungu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa sababu magonjwa mengi yaliyopo duniani ni matokeo ya dhambi. Akaponywa mtu yule mlemavu nani aliyepooza, amekutwa hekaluni akaambiwa, wewe angalia usitende dhambi tena, yasije akakupata makubwa kuliko haya. Kwa hiyo tunajifunza yaliyokuwa yamempata, kumbe kwa sababu ya dhambi. Ingawa kuna wengine ambao hawakuwa wameugua kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu kuna mtoto alikuwa mlemavu, wanamuuliza ni nani aliyekosea, baba kipofu. Wanauliza baba, mama au nani aliyekosea? Anasema hakuna aliyetenda dhambi, ni ili kwamba kazi za Mungu zidhihirishwe. Lakini yule aliyebebwa na rafiki wanne wakabomoa paa la nyumba ya mtu, wakamshusha mbele ya Yesu. Yesu anamwangalia yule, anamwambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Kwa hiyo ina maana ugonjwa ule ulikuwa unasababishwa na dhambi, na dhambi haitendeki mpaka imekuwa processed, imeamuliwa ndani ya nafsi. Haleluya. Kwa hiyo ugonjwa alionao mtu, magonjwa mengi ambayo hayashughulikiwi yanaanzia kwenye nafsi. Daudi anaongea na nafsi yake kana kwamba anaongea na mtu mwingine. E nafsi yangu umuhimidi Bwana. E nafsi yangu ulihimidi jina lake. Unashangaa we Daudi unaongea na nani? Daudi kama roho nilivyokuambia, ana uwezo wa kucommand nafsi yake ifanye yale anayoyataka, na nafsi ina respond automatically, unayaona kwenye mwili. Kwa hiyo ili uweze kupata connection nzuri, lazima tupate uponyaji wa nafsi. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Hebu sema uponyaji wa nafsi. Uponyaji wa nafsi. Sasa nafsi, nimekutajia jambo moja ambalo linasababisha nafsi ya mtu iugue, ni dhambi. Hebu nenda na mimi pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 8.
Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 44. Nisome andiko hili. Yesu anawaambia watu, ukianzia mstari ule wa 40, mstari wa 40. Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Kwa nini? Yesu amewaambia kweli, hawakuipenda ile kweli. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zao, kuna jambo lingine limejaa mle. Nafsi zao zimejaa ushetani. Wakisikia neno la Mungu hawaliamini, wanataka tu yale ambayo wanapenda kuyasikia. Ndio maana siku hizi kuna makanisa watu wanaanzisha anasema it is okay kuja na wake zako watatu na bia zako tuje tunywe kanisani. Afu na lenyewe linaitwa kanisa. Na baadaye atatafuta maandiko, kunywa mvinyo kidogo kwa ajili ya tatizo lako la tumbo. Mpe maskini mvinyo asahau taabu yake. Anatumia maandiko. Nuhu akalima, akavuna zabibu, akanywa mvinyo, akalewa. Kwa hiyo wewe ni Nuhu sasa. Je, unajua makosa matatizo yaliyotokana na kulewa kwa Nuhu? Hawajui. Kwa hiyo Yesu alipokuja akiongea habari za Mungu, waliojaza mioyo yao na nafsi zao na mambo ya dunia hawakuyataka kuyasikiliza. Ndio baadaye akawaambia, ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafanyi hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Hapa alikuwa anamaanisha nafsini mwake hamna hiyo kweli. Kwa nini? Kwa sababu mtu anafanya kile kilichoko kwenye nafsi yake. Anasema asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Nami kwa sababu nalisema iliyo kweli hamnisadiki. Nami ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Kwa tunakumbana sasa na situation hapa ya kwamba Yesu kwenye nafsi yake yanatoka kweli tu. Hao watu mioyo yao imejawa na roho ya shetani, yanatoka mambo maovu tu, yanatoka uuaji, uongo, hawaamini hata neno la Mungu. Usipoamini neno la Mungu, kimsingi utaharibikiwa. Kwa nini? Kwa sababu neno nililowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo hakuna uzima bila neno la Mungu. Hakuna uzima bila neno la Mungu. Hakuna. Haleluya. Lakini huo uzima unakaa kwenye nafsi ya mtu kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo vile watu wanasema hawa ni watu wa kiroho, kimsingi wanasema nafsi zao zimebadilishwa zikawa za kiroho. Kimsingi wanachokisema ni kwamba nafsi zao zimeponywa. Kimsingi wanachokisema ni kwamba nafsi zao zimeacha dhambi. Amen. Kwa sababu watu wa kiroho wanaweza wakawa wa kiroho wa giza. Hivi unajua ya kwamba hata wachawi ni wa kiroho? Tena wachawi ni wa kiroho kuliko baadhi ya Wakristo mbali, kwa sababu wana uwezo wa kuacha miili wakatoka tu roho wakaenda kuanga.
Alafu akarudi kwenye miili yao. Lakini ukimwambia Mkristo ya kwamba mtu anaweza kuishi nje ya mwili au ndani ya mwili, au kwa nini? Kwa sababu nafsi imefungwa. Ile connection ya kujua uhusiano uliopo kati ya roho na mwili watu wengi hawana. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zimefungwa. Nafsi ikifungwa inamsaidia shetani kumcontrol huyo mtu kirahisi. Nafsi ikifungwa inamsaidia shetani kuweka magonjwa yake juu ya mwili, na magonjwa hayo akafanikiwa hata kuua mwili, kwa sababu nafsi ya mtu huyo imefungwa. Kwa hiyo anakuja kujikuta sasa magonjwa mengi yanaanzia kwenye nafsi, sio kwenye mwili kama tunavyowaza. Kwa hiyo kuna issue ya vifungo vya nafsi, kufungwa na dhambi tu. Mtu anapenda tu kutenda dhambi, ameokoka, lakini kila akijitahidi dhambi, anatakiwa kuomba nafsi yako ibadilike, uibadilishe kwa kusoma neno pia. Amen. Lakini mtu mwingine anaharibikiwa kwa vile anavyovisikiliza na kuviangalia. Yaani kutwa kucha, mtu wa Mungu, miziki unayosikiliza, watu ulionao, maneno wanayoongea, video unazozitazama. Kuna watu siku hizi kuna simu za mkononi hizi, anaenda tangu asubuhi mpaka jioni, ashaangalia kila mcheza mpira, kila mcheza disco, kisha sikiliza nyimbo zote zilizotoka za nani za nani za nani. Nafsi yake ndiyo imejaa hayo mambo. Alafu baadaye anawaza atapata mafanikio kwenye maisha kwa namna ya kimungu. Hawezi kupata. Hawezi kupata. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinavyoijaza roho na nafsi yake. Biblia inavyosema, kiujazacho moyo ndiyo kimtokacho mtu, ilikuwa inamaanisha kilichojaza nafsi ya mtu ndicho kinachotoka. Kwa kumbe hata maneno tunayoongea huwa yanatoka kwenye nafsi, kwa sababu si ndio kwenye masijala ya kumbukumbu ya vitu tunavyovijua. Kwa kumbe wakati mwingine Biblia inaposema moyoni mwa mtu, alikuwa anamaanisha kwenye nafsi ya mtu. Moyoni mwa mtu mna hila nyingi, bali shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Nafsini mwa mtu mna hila nyingi, bali shauri la mtu la Mungu ndilo litakalosimama. Haleluya. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Nilishasoma andiko hili ambalo linasema, wala msiifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Nini? Nia igeuzwe, vile unavyovisikiliza, vile unavyovitazama, vile ambavyo unaviongea viwe tofauti na watu wa dunia hii. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Why unayalinda? Kwa sababu humo ndiko zinazotoka chemichemi za uzima. Na hapa anatumia moyo akiwa anarifaa kwenye nafsi. Linda nafsi yako kuliko vyote ulivilindavyo. Kwa nini? Kwa sababu humo ndimo zinavyotoka chemichemi za uzima. Lakini kuna uwezekano wa watu mnaokaa pamoja, mnaishi pamoja, mnafanya vitu pamoja, nafsi zenu zikafungana. Haleluya. Hii ni sayansi ambayo inatakiwa ipate muda wa kutosha kuelezea. Lakini ni nini? Watu wote ambao wana influence maisha yako ni wale ambao wameikamata nafsi yako. Yaani mtu akifanikiwa kuwa rafiki yako mpaka akaingia kwenye nafsi yako ya kwamba akikwambia kitu huwezi kukataa, ujue tayari chochote kitakachompata na wewe kitakupata. Akienda kutenda dhambi na wewe akikwambia twende tukatende dhambi, na wewe utaenda. Hautakumbuka lile andiko linalosema, mwanangu, watu wabaya wakikushawishi wewe usikubali. Lipo andiko hilo kwenye Biblia na ulishawahi kulisoma, ulishawahi kulikariri vipindi fulani, lakini nafsi zenu zikiungana, akikwambia twende huko unaenda tu. Wengine ndio maisha yalianza kuharibikia pale.
Umeungana na mtu hayuko sahihi, anakuburuza. Akienda kaskazini unamfuata huko, akienda mashariki, bila kujali yuko sahihi au hayuko sahihi. Nini? Vifungo vya nafsi. Watu wamefungana nafsi zao. Biblia inasema Jonathan na Daudi na mwana wa Jonathan mwana wa Daudi mwana wa Yesu. Nini? Connection ya nafsi zimeungana. Kila anachokiwaza na wewe unawaza hivyo hivyo. Huyu binti ni mdanganya kwamba mimi ni mtu mzuri, na wewe unaanza kusema ni mtu mzuri sana. Wewe umempima kwenye uzuriomita ya aina gani? The friendly meter, the lovers meter. Yaani binti nafsi ikishaungana na mwanaume hata love meter yake inabadilika. Ndio maana Waswahili wakasema, hii haijaandikwa kwenye Biblia usinikoti, ya kwamba mtu akipenda hata chongo huita kengeza. Maneno ya wazee wa zamani, walikuwa na hekima, walikuwa wanajua nafsi zikiungana, uje umseme mwanangu, leo yule mchumba wako tumekutana naye kabebwa mlevi. Mama umemfananisha tu, Jehova hawezi kufanya hayo mambo. Umjui. Mwangalie mwenzako mwambie unaweza ukaharibiwa na marafiki. Ndiyo maana sasa Biblia ikasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Sasa wewe, nisiende huko majeshi majeshi. Wewe nafsi yako unaachia kila mtu anaingia tu humo. Eja kalevi kameshadumbukia, kezi kamedumbukia, kamalaya kamedumbukia. Hebu mwambie mwenzako linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana humo hutoka chemichemi za uzima. Nachokisema ni nini? Nafsi yako sio kuachia kila mtu aingie humo, sio kila mtu. Na ukigundua umefanya kosa, mtoe, tupilia mbali. Nafsi zimejaa watu. Binti ako tayari amwache Yesu akaolewe. Nafsi imemjaa mtu. Haleluya. Kaka yuko tayari amwache Yesu kwa sababu baba mkwe Muislamu amesema binti yake hawezi kuolewa na kafiri. Bora nafsi imekataa, sio mimi. Hebu sema sio mimi kwa jina la Yesu. Na ndio matatizo tulionayo leo. Mabinti wameolewa na mashetani, vijana wameoa majini, kwa sababu connection ya kwenye nafsi. Kwa hiyo ukikosea kwenye connection hiyo, ukikosea tu, kwisha kwisha. Ndio maana leo tuna ndoa nyingi. Mwanamke kaolewa kwa mwanaume huyu, akiwa yuko ndani na mume wake, anamuota mwanaume wake wa zamani. That connection. Binti ameokoka, lakini vikakakaka vimo kwenye nafsi vimejaa pale. Akijaribu kumwaza Yesu, anakuja kaka mwenye vindevu, mwingine mwenye macho makubwa, mwingine mwenye kichwa kidogo, yani changanyiko. Kwa sababu unafungua nafsi tu, unampa kila mtu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie usifungue nafsi yako ovyo ovyo. Jambo la hatari sana. Kwa hiyo ukikutana na mtu sasa, connection hiyo ikitokea kwenye nafsi, kama ana majini, automatically hata kama umeokoka utapata majini tu. Yaani kuna siku tu utapata hayo majini. Kama ana matatizo kwenye familia, hayo matatizo yatakufuata tu. Mengine unaungana na mtu kwenye biashara, alafu haiishi tu kwenye biashara, inaenda mpaka kwenye mahusiano ya nafsi. Mnafanya biashara ila mna vimaneno fulani, Yaani nisipokuona nasikia kama moyo wangu nataka kutoroka, sijui kwenda wapi kukutafuta. Uongo, ushetani tu. Hiyo mahali mwambie, hivi uhusiano wetu umetoka kwenye biashara umefika mpaka kwenye moyo kurukaruka. Nafikiri biashara haifai. Amen. Amen. Mwangalie mwenzako mwambie ujasiri huo unao. Kwa sababu watu wengine wamefungwa kwenye nafsi mpaka wanawaza maisha hayawezekani. Yaani mtu mwingine mume wake akipata matatizo anaona dunia nzima haina maana na ameokoka. Jamani mimi, yani dunia ni kama vile inaniangukia mimi, naona maisha hayana maana kabisa, bora mimi nife. Bora ufe. Tushauri ni namna gani unataka kufa tukusaidie. Mtu anawaza kufa yani ni kufa tu, yani nimekufa. It's a process ambayo inaambatana na hukumu. Kwa maana imeandikwa amewekewa mtu kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Anasema eti bora nife. Bora ufe. Kwa sababu kinani chako hicho cha nitaka nimuite Kinyamkela, lakini kweli ndio jina sahihi. Kipepo chako. Kwa sababu kuna watu wengine wanakuja kwenye maisha yako kukuharibia tu. Hakuna, yani hakuna. Kwa sababu gani? Hebu nikuulize, tangu umekutana naye umepata jema gani sasa? Zaidi ya mateso, vilio, kukata tamaa. Ulikuwa umeokoka vizuri, siku hizi hata hatujui kama bado umeokoka, kwa maana unakuja unaomba, tukitoka tu hapo tukiwa tunaenda nyumbani, unaendeleaje? Baba, dunia hii, dunia na mambo, dunia. Ndio maana waliimba jamani, dunia ni tambara bovu. Basi ulikuwa unamuomba Mungu sasa hivi tu. Lakini ukimsikiliza mazungumzo yake ni kwa sababu huyu mmoja hayupo. Wale wote waliomsaidia akakua mpaka akaonekana na huyo mmoja ambaye hayupo hawana thamani yoyote kwa sababu ya huyu mmoja. Sio shetani huyu. Wengine wanaharibikiwa kabisa maisha, wengine mpaka wanajiua. Jamani fulani, jamani mimi kanisaliti, naenda kujua. Hey, hey. Kwamba ukijiua ndio hata kusaliti. Kwamba ataogopa siku hizi yuko kaburini nisimsaliti, anaweza akawa ni kwa namna ya rohoni. Hata kusaliti tu. Lakini ni nini? Mlishafungamana kwenye level ya nafsi. Biblia inasema ndoa ni mwili tu. Yaani wakioana wanakuwa mwili mmoja. Yaani hata nafsi mtakiwa kuwa na nani sana. Lazima uilinde nafsi yako, uilinde na roho. Ukilinda nafsi ukalinda na roho, mwili automatically utakuwa salama. Amen. Amen. Kwa hiyo tunaona ugonjwa ambao unaweza ukasababishwa kwa nafsi za watu wawili kufungana. Watu wawili wanafungana nafsi zao. Kwa hiyo mmoja akiwa na tatizo, mwingine na yeye anapata tatizo. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Wakorinto wa pili 6:14. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Kwa unakuta mtu ana urafiki na watu wa duniani ambao hawajaokoka kiasi kwamba wale watakachomshauri chochote anafanya. Ndio maana utakuta kuna watu wengi ibadani wanakuja na wenyewe wanawaza ninampenda Yesu, ila wakikutana na rafiki zake wa duniani hawezi kujizuia kuyafanya yale wanayoyafanya. Kwa nini? Wamefungiwa nira pamoja. Consequently, huyu mtu hata kama akiwa anaomba, utaomba maombi ya kujaa ndoo nzima, utaomba kwa sababu wanasema kile kikombe kilipojaa kikatupa duniani kikasababisha radi. Wewe unajaza ndoo na hakuna radi yoyote.
Kwa nini? Umefungwa nira na wasioamini. Umefungwa nira, wewe wa nuru umefungwa nira na wagiza. Na wengine ni kwa sababu tu anasema Bwana asifiwe, basi ulishamwamini, umempa moyo wako, umempa nafsi yako, na roho iko mikononi mwake. Mkikutana mnadanganyana tu, mimi sili, sinywi kama wewe haupo. Afu baadaye akikuvizia anakukuta.